Yes, mambo ni aje? Imani yangu uko poa kinoma noma. Sasa huu hapa ni mzigo part 2 ya mwanafunzi bora, afu kumbe ni mwizi mwanangu. Basi tulishia pale mama Ada pamoja na mume wake Felix wako kitandani pale wanadiscuss namna gani ya kumhendo mtoto wao ambaye amekuwa mwizi. Ada wanafikiri kwamba ni mwizi. Sasa wameshapeana vitengo pale. Mtu mzima Felix amesema yeye atachukua kitengo cha kupiga mtoto, akamkabidhi mke wake kitengo cha kumpeleka yeye kanisani. Kwa hiyo hamna shida, akija kanisani anaombewa, akija nyumbani ni kipigo kutoka kwa baba yake mzazi. Umeona? Asa hapa ni mzigo part 2 mwanangu. Kama hujacheki part 1, chini hapa kwenye description nimekuwekea link itakupeleka moja kwa moja kaicheki part 1 afu uone mzigo ulianzia wapi. Basi acha tuendelee bwana. Kesho yake asubuhi hapa imeshafika. Sasa wameshajiandaa vizuri, wanataka kwenda zao shuleni. Kufungua pale mzee anakuja pale kumcheki Ada kajiandaa, Angel kajiandaa. Akapiga marufuku akasema we unaenda wapi? Ada akasema mimi naenda shule. Wewe hakuna kwenda shuleni mpaka tujue kwa nini unaiba. Umeona? Kampiga biti mtoto wake, hakuna kwenda shuleni mwanangu. Da, umeona? Afu kamwambia haya fungua geti. Ada kinyonge nyonge kinoma, sema sasa ndio hivyo mzee kashaamua, sasa tafanyaje? Afu dogo anapenda shule kinoma, afu she's so bright, yana na maakili mpaka kupitiliza yani shuleni. Sema ndio hivyo, wanamsuspect kwamba dogo wetu mwizi huyu, umeona? Haya bwana. Sasa mama Ada ikabidi amtafute rafiki yake ambaye ni daktari wa magonjwa ya akili pamoja na tabia za binadamu, yani psychologist. Umeona bwana? Akamuita pale ili aweze kuongea na binti yake, maana da kule ndani mambo ni moto afu mambo hayaeleweki bwana. Basi yule daktari akasema fresh, haina noma, wewe mlete huyo binti yako tumuone. Ada kafika pale, wanaanza kuongea, wamepiga story ndefu kinoma, uliza maswali yote, Ada yuko fresh kinoma, anajibu vizuri tu. Muda wa ripoti sasa kutoa. Sasa mama Ada anamuuliza yule daktari, vipi majibu, vipi mtoto wangu anasumbuliwa na nini? Ni mwizi eti? Daktari anasema bwana sikiliza, mimi nimeongea sana na binti yako kwa muda mrefu sana, lakini ni binti mmoja na akili sana, ni mtulivu sana. I say inawezekana kabisa kuna mtu anamtengenezea mazingira aonekane Ada ndio mwizi, lakini 80% Ada sio mwizi. Lakini pia inawezekana Ada akawa ni muongo wa kupitiliza, kwa sababu nilivyokuwa naongea naye hakuna kitu hata kimoja ambacho kinaonekana kwamba ni muongo. Kama ni muongo kweli, basi anafaa kuigiza bongo movie, lakini binti mmoja ametulia sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ukae chini vizuri uangalie, uzidi kuchunguza vizuri. Mama Ada sasa ndo anazidi kuchanganyikiwa kabisa yani, umeona? Sema sasa Ada mwanangu, kwa sababu amezuiwa kwenda shuleni, basi akiwa kule chumbani anakaa tu anajiwazia mtoto wa watu, umeona? Msongo wa mawazo huu hapa. Afu dogo huyu anapenda shule, afu ndo amemzuia kwenda shuleni mwanangu, yani anawaza kinoma. Mazake anakuja anamwangalia binti yake, da, roho inamuuma, sema hana namna gani ya kufanya. Umeona? Anazidi kuwaza namna gani anaweza kufanya ili kumgundua mwizi wa hapa. Ili ametulia hivi, Angel kidogo huyu hapa katoka shule zake, afu anafika pale kamkuta Ada ametulia, anaanza kumtania, afu anaanza kumsema kinoma. Ona, yani mimi kwa kweli mimi siwezi. Yani mimi sijui kwa nini mimi na yeye ni ndugu. Yani shuleni wamenisema kwamba mimi ndugu yangu ni mwizi. Kweli? Hivi kweli wewe ni mwizi kweli? Umeniaibisha sana. Mimi shuleni napita hivi wananitania kila sehemu. Yani mimi kwa kweli hapana, mimi sitaki kabisa undugu na wewe. Da, Angel anamsema kinoma mdogo wake mwanangu. Basi siku kadhaa zinapita hivi, madamu wake kule shuleni hamuoni Ada yuko wapi? Inabidi anafika paka pale nyumbani amuulizie, bwana vipi? Ada yuko wapi? Mbona haonekani shuleni? Mama Ada anamwambia jamani, Ada haonekani shuleni kwa sababu babake amemkataza asije shule ili mambo yote kwanza yakae sawa, tujue shida inatokea wapi. Madamu anasema jamani, hivyo ni kumnyima mtoto haki yake ya kusoma, tafadhali naombeni kabisa muhakikishe Ada anarudi shuleni, afu ni mtoto ambaye tunamtegemea pale shule. Mama Angel anamwambia sasa madam please nakuomba, hem jaribu kupiga simu kwa mume wangu afu mwambie kwamba Ada arudi shuleni. Madam asema hapana, wewe jaribu kuongea naye kwa sababu wewe ni mume wako, akishindwa basi mimi nitajua namna gani labda ya kufanya. Jioni hii hapa mchizi ameshatoka kazini, amefika pale. Mama Angel naye huyo hapa kafika pale kitandani, anaanza sasa kuongea kwa unyonge kinoma. Baba Ada, samahani, mimi nilikuwa naomba tumrudishe mtoto aende shule jamani, hivi kukaa hivi nyumbani sio vizuri, tunapotezea masomo yake. Baba anamwambia sikiliza wewe, wewe si usema unamtafutia pastor, umemtafuta? Hamna. Sasa tunatibuje sasa ugonjwa? Hakuna kwenda shuleni mpaka tutibu ugonjwa. Sasa hiyo mwanangu nazidi kumkata kinoma, afu huyu mzee ni kaksi hatari, umeona acheki na mtu kudadadeki. Anatoka pale mama Ada, afu anaona sasa hapa nimeshazingua. Anaenda chumbani kwa Ada kule yuko na Angel. Angel kapiga zake mbonje hapo. Ada yeye anapiga zake msuli, japo kwa aende shule lakini anapiga zake msuli. Anafika pale sasa mama Angel anamwambia Ada, Ada sikiliza mwanangu, hivi nakuomba nenda kule juu, babako yuko chumbani, kamwombe msamaha ili uweze kwenda shule, maana hii hali sio hali nzuri kwa masomo yako, unaweza ukafeli. Kamwombe tu msamaha mwanangu, nakuomba. Ada kwa unyonge sana anakubaliana na mama yake, lakini anamwambia mama, mimi katika maisha yangu sijai kuiba kitu chochote na sijui hata ni nani tu ananifanyia hivi, lakini sawa, ngoja niende kwa sababu napenda masomo. Ada huyo moja kwa moja kwa mzee wake bwana. Kafika kwa mzee wake moja, kamkuta mzee wake anapiga zake kazi pale, piga magoti mtoto wa watu. Pa, baba, shikamo.
Marahaba, unasemaje? Baba, mimi nimekuja kuomba msamaha ili tu niweze kwenda shuleni. Sikiliza Ada, hivi kuna kitu gani mimi kibaya nimekufanyia kama baba yako? Nishie kufanyia kitu kibaya, nishie kukupiga vibaya sana? Hamna. Sasa kwa nini unakuwa mwizi? Baba, mimi nakwambia kabisa sijawahi kuiba kitu chochote humo ndani, lakini nimechoka kujitetea, hivyo nakuomba tu msamaha. Wewe ni adhibu vile unavyotaka, lakini mimi sijawahi kuiba kitu chochote humo ndani na sintawahi kuja kuiba kitu chochote humo ndani. Nakuomba msamaha ili niweze kurudi shuleni kaendelee na masomo, naomba. Mzee akasema sikiliza Ada, nimeshakusikia, rudi zako chumbani. Mzee Felix ni noma, ni kauzu kinoma mwanangu, kauzu zaidi ya dagaa kudadeki. Haya, siku kadhaa zimepita hivi, Ada shuleni hamna, hatokei. Madam kasema hapana, ngoja nikaongee na mzazi wake. Huyo kafika mpaka nyumbani kwa kina Ada hapa. Sasa wanaongea hapa na mzee wake Ada, mzee Felix. Samahani sana baba Angel, nakuomba sana mruhusu Ada aje shuleni kwa sababu amechaguliwa na shule kuwakilisha shule kwenye mitihani ya kanda. Yaani ndo mtoto pekee pale shuleni ambaye amechaguliwa, kwa asipoenda itakuwa sio vibaya, sio vizuri. Naomba sana umruhusu. Akaongea maneno mengi we, anajitetea pale ili Ada hawezi kurudi shuleni. Mzee Felix anamwangalia sana. Afa akamwambia sikiliza madam, mimi nimekusikiliza, ila mimi nataka unihakikishie kwamba una asilimia ngapi kwamba Ada akifika shuleni hataiba. Madam kusikia hilo swali katumbua jicho. Mchizi akaendelea akasema haya, una asilimia ngapi mtoto akienda huko kwenye mitihani hataiba? Unanihakikishia? Madam kusikia hivyo tena jicho hilo. Akamwambia sikiliza madam, kama hauna hayo majibu basi mimi nafikiri mimi hatuna kitu chochote cha kuongea. Asante kwa kuja hapa nyumbani, lakini Ada arudi shuleni. Afu mchizi kamaliza, kafunga. I see, katoka pale macho yamemtoka, jasho hilo. Baadaye anakuja kwa nani, Mama Angel, anamwambia Mama Angel, mme wako hivi ulikutana naye wapi yule bwana? Maana sio mchezo. Yaani mwenyewe sijui tu lilikuwaje, lakini ndio hivyo. Akasema yani mume wako ni mgumu, ni mkauzu kinoma yani. Lakini nitazidi kuongea naye. Basi pale madam wakati anaaga ikabidi ampatie mama Ada karatasi fulani hivi ambazo zilikuwa ni mitihani ya nyuma ambayo ishawahi kufanyika, mitihani ya kanda ambayo Ada ndo anaenda kuwakilisha shule yake. Ampatie asome nini, alijue labda namna gani ya kujibu maswali ambayo yanakuja kwenye mitihani ya namna hiyo. Umeona? Haya, akamkabidhi pale. Afu maisha yanazidi kuendelea. Sasa usiku, sasa hapa ndo wanaume tunakamatikaga hapa. Kalala pale mchizi, cheki mchizi alivyolala. Kalala utafikia na tafakari yani, umeona? Mama Ada sasa kabidi alegeze sauti vizuri sana. Akamshika pale mume wake. Jamani baba Ada. Unasemaje? Mimi nilikuwa naomba tumruhusu tu mtoto aende shuleni jamani, tafadhali. Kamwangalia mzee, alegeza macho. Sasa hapa ukishafika hiyo hatua ndio wanaume tunakamatikaga hapa, huwezi kugoma sana hapa. Nakuomba basi, nakuomba. Tukasema nimekusikia basi, sawa nimekusikia. Asante. Mama watu anacheka pale. Umeona anacheka pale, anamwangalia vizuri. Sasa anataka ajikumbatisha lale pale kifuani. Mchizi ni mgumu kinoma, yani anashangaa huyu mama vipi tena? Umeona? Mchizi ni mgumu kinoma. Chika hadi kulala, yani anaona noma hadi kumkumbatia mke wake. Ukipata mume hivi babu ni noma, ni hatari. Basi bwana, sasa huku jioni usiku huku chumbani Angel na Ada ameanza kuyapitia yale maswali yale, amekaa zake pale kwenye nani? Amekaa zake kwenye kiti pale anasoma zake. Angel huyo hapa kaja, anaanza kumharasi mdogo wake, anaanza kumsema kinoma, Uende shuleni afu najidai kusoma. Anamsema kinoma. Sema sema. Ada kamaindi sasa akaamka akaniambia wewe usiniambie mimi hivyo. Akaanza kubishana pale, wanabishana bishana. Angel si anajidai ni mkubwa, akamchapa kibao Ada pa. Ada kamaindi, wakaanza sasa kunjana pale, wanataka kuzidunda, wanataka kuzichapa. Haya sasa siku kadhaa zimepita hivi, madam anamuona mbona Ada arudi shuleni, kabidi apite pale nyumbani pale kuwasalimia kwanza, kumwangalia Ada anaendeleaje. Kufika pale kakaribishwa vizuri na mama Angel, amekaa pale anamuuliza vipi Ada jamani, anaendeleaje? Mama anasema anaendelea vizuri tu. Jamani, mbona aanzi shule? Mbona shuleni aje? Bwana najitahidi kuongea na baba yake, lakini baba yake ni mgumu hatari. Jana usiku nimeongea naye, lakini leo asubuhi tena akakataa, hakuna kwenda shuleni. Wamepiga story pale, madam anataka kuaga, anaondoka. Sema kati anaaga anataka kusepa, amesahau kimkoba chake pale sebuleni hapo kwa amekaa, ameacha na simu pale. Asa amerudi kwenda ukitafuta kuchukua ili kuondoka. Kufika pale simu imetembea mwanangu. Umeona? Tafuta simu wapi haipatikani, simu imetembea. Sasa bahati mbaya wote wanajua simu Ada kaibeba. Umeona? Mama Angel anaita Ada, Ada, Ada huyo hapa. Ada, simu iko wapi? Mama mimi sijachukua simu. Simu iko wapi? Nakwambia nitakuua leo. Niambie simu iko wapi? Mama mimi Chukua simu. Madam naye anaanza kumlalamikia Ada. Ada please, naomba simu yangu ina vitu vingi sana. Ada anasema madam, kiukweli kabisa mimi nakwambia simu sijui iko wapi. Mwanangu kidogo Angel huyo hapa ananyata, anasikilizia nini? Vipi kuna nini? Simu ya madam wenu hapa haionekani. Iko wapi? Nani kaichukua? Mama Angel sasa anafoka. Nani kaichukua? Angel anasema labda tumuulize huyu mwizi ndani ya nyumba huyu, maana ni mwizi pekee hapa ndani ya nyumba. Inawezekana labda amechukua. Eti umechukua? Ada anasema bwana, hebu acha kuniita mimi mwizi, mimi sio mwizi kwanza. Mama Angel anakasirika sasa, kwani mnataka mnitanie si ndio? Haya wote twendeni chumbani tukatafute hao. Mpaka chumbani unapalangua mabegi yote, angalia angalia wapi wameikosa simu. Sasa mama Angel anawaambia sasa sikilizeni nyie, mnanichosha, nataka kabla baba yenu ajaje hiyo simu ipatikane, la sivyo hakuna mtu atakayelala humu ndani, mtaniona mimi nani. Alafu mama Angel huyo anasepa anaondoka zake. Sasa mama yao alivyoondoka, huku nyuma ameacha moto. Angel na Ada wanakamiana kinoma, yani Angel anamsema kinoma mdogo wake, anamsema kinoma, yani wewe ni mwizi kabisa, mimi najua wewe ni mwizi na mimi sintaruhusu kabisa mama anipige kwa sababu yako wewe. Nakwambia hivi, simu hiyo uitoe, mimi najua ndio umeiba. Kwanza umeiba hela, ukaja ukaiba mboga, leo sasa hivi umeiba simu na umeiba simu ya madamu yako, yani wewe sijui una akili gani? Ada anasema hamna, mimi sijachukua simu. Umeiba, mimi nakwambia umeiba. Yani ni kelele mule ndani mtindo mmoja mwanangu, umeona? Haya, yani ka Angel mwanangu kana wivu kichizi mwanangu, kametoka zake nje kakachukua zile pepa ambazo Ada alikuwa ameletewa na madamu yake. Huyo kachukua kaenda zake pale nje, kachukua kiberiti anaziwasha moto mwanangu, zinawaka moto mara kidogo. Ada huyo hapa anapiga makelele, wewe kwani unaunguza pepa zangu, kwani unaunguza? Wanaanza kupigana pale, wanapigana wanapigana, mara gateman huyo hapa anaambia nyie achaneni kidogo, mazao huyo hapa, nyie mna shida gani? Ada anasema mimi mama amenichomea zile karatasi madamu alikuwa ameniletea. Mama Angel akasema hivi una tatizo gani wewe? Una sasa umemchomea mwenzako ile karatasi, unataka asifaulu mitihani eh? Unataka asifaulu? Afu Ada anaondoka na Angel anaondoka. Usije ukajaribu kuondoka hivi mbele ya mazako, we atakuua siku hiyo. Basi bwana, sasa mida mida fulani hivi mama Angel yuko chumbani pale anaongea na simu kidogo, mlango unagongwa king king king, kufungua mlango Angel huyo hapa kaja na simu mwanangu ya madamu yake, umeona? Afu kaja na cheni anamletea mazake pale, mama mama mama, ona nimeipata simu. Hii simu ya nani? Simu ya Madam Juliet, nimeipata kwenye begi la Ada. We, umeipata kwenye begi la Ada eh? I see. Mama, mimi nilikwambia Ada ni mwizi. Umeona? Alikuwa ameweka kwenye begi lake, mimi nimeipata. Si nilikwambia lazima nitaipata eh? Mimi nakwambia kabisa Ada ni mwizi, mimi nafikiri hata tumfunge au tumuue. Mama Angel akasema, hivyo ni mpumbavu eh? Umuue dadako ili weje? Kisa ni mwizi, wewe ni mshenzi nini? Hem, toa maneno yako hapa, pumbavu sana. Awe mwizi asiwe mwizi, yule ni dadako tu. Acha maneno yako ya ajabu hapa, toka humu ndani. Na ole wako useme kitu kwa babako, shenzi, toka. Angel kaondoka. Sasa wakati anaondoka hivi anashuka zake ngazi, kumbe na mzee Felix ndo ametoka kazini anaingia zake wapi? Ndani. Kufika tu pale ka Angel kakampokea. Baba shikamo. Marahaba, ujambo? Sijambo. Ehe, kuna shida gani? Baba, nikwambie kitu. Kitu gani? Madam alikuja, Madam Juliet. Si unamjua? Eh, namjua. Madam alikuja, Madam Juliet alikuja amemletea pepa Ada. Ila wakati anaondoka, Ada akaja akamwibia simu yake. Mimi sasa hivi ndo nimeenda kuitafuta, nimeipata kwenye begi la Ada, nikampelekea mama. Ila mama aliniambia nisikwambie. Ila sasa baba, naomba tu ukienda kwa mama ujifanye kama hujui, sawa baba? Mzee Felix akalifikiria swala akasema, kumbe huyu mke wangu anataka nifiche, si ndio? Ngoja. Akamwambia haya, nimesikia. Ngoja. Kapanda mpaka kule chumbani. Kufika kule, fungua mlango. Mama Angel anacheka cheka pale. Karibu hani, mambo? Poa, mzima. Mzima. Watoto wanasemaje? Wako salama. Nimesikia leo kuna wizi umetokea humu ndani. Kusikia hivyo akasema oho, tayari nyumba ishachomeka moto tena. Kwa hiyo nataka unifiche kwamba Ada akiiba wewe unataka ufiche, si ndio? Wewe na mtoto wako mnashirikiana eh? Sio kwamba tu nilikuwa sitaki nikwambie, mimi nilikuwa nataka tu nirekebishe mambo tu yakae sawa ili nitakuja nikwambie tu. Siwezi nikakuficha haya mambo. Acha upumbavu. Mimi nishakwambia masuala ya kufichana haya mambo mimi siyawezi, sawa? Acha ujinga, usio unanifanya hivyo. Unaona sasa mtoto wako ameanza kuiba tena. Ameibia hadi madamu wake. Sasa tunapeleka wapi mtoto? Eh? Akamfokea pale basi da. Ndio hivyo mwanangu. Muona bwana? Sasa mzee Felix ikabidi awaite pale familia yake, akawaweka pale chini. Akamwambia jamani, sasa kulingana na haya mambo yanayozidi kuendelea humu ndani, Ada kuna vitu vinapotea na tunasema wewe ni mwizi. Sasa ninachotakiwa kufanya ni kwamba Ada utaenda kijijini na kupeleka kijijini kwa mama ukakae na bibi yako kule kijijini. Ninavyomjua mama yangu au bibi yako ni kwamba mtu yote anaenda kukaa naye kule akirudi na tabia ile ya wizi, basi huyu ni mwizi kweli. Kwa hiyo Ada utajiandaa kwenda kijijini. Hapa tutabakia mimi, mama yako pamoja na Angel. Sawa? Mama Angel akaitikia.
Lakini baba Angel, mimi nilikuwa namwombea tu ruhusa kidogo, tungemwachia akamalizia mitihani yake ya kanda aliyochaguliwa kwenda kushiriki kwenye shule yake. Naomba tu akimaliza basi ataenda. Angel kakaingilia katikati, muona? Kaanza kusema baba mimi nakwambia bora tu aende. Inawezekana akaiba humo katikati, inawezekana akaiba. Sasa akiiba kweli utafanyaje baba eh? Baba Angel akasema Angel yuko sahihi, inawezekana uwezi ukatokea katikati ya mitihani na Ada ndo akawa ameiba. Lakini sasa nimeruhusu kwamba Ada utaenda kumalizia mitihani, baada ya hapo utaenda kijijini. Angel akamind kinoma. Baba hamna, tungemwacha tuende kijijini huyu. Mimi nakwambia kabisa anaweza kwenda kuiba. Sema sikiliza, hapo nimemaliza. Mzee kaondoka huyo, kasipa zake. Mwanangu sijui Angel kwa nini ana mind yani. Sasa Angel kusikia kwamba Ada inabidi amalizie kwanza mitihani yake afu ndo aende kijijini, akamind yani, akataki hata abaki pale mdogo wake. Umeona? Huko chumbani sasa kamemkuta kamekaa Ada ni anaangalia TV pale, kakaanza kumnanga. Ehe. Kwa hiyo ndio unajifanya kwamba uendi, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nitahakikisha unaenda kijijini kwa bibi. Na sisi tutatuachia hapa, sisi tunakaa. Ada akamwambia sikiliza, hata ufanyeje wewe ndio utakaenda kijijini, sio mimi, na tutaona mwisho wa siku itakuwaje. Angel akasema unajiunganisha na mimi eh? Unaniambia mimi kabisa hivyo eh? Dada yako si ndio? Sasa tutaona itakuwaje. Umeona? Haya, sasa kesho yake asubuhi Ada na Angel wanatakiwa waende shuleni. Umeona? Wametoka pale chumbani na wamekuja kumwaga mama yao hapa eh. Mama anamwambia jamani, mkasome sawa eh? Mwanangu mkasome, mjitahidi kabisa. Sawa? Angel, muangalie kabisa mdogo wako, muangalie kabisa mdogo wako, mlinde kwa sababu ndo dada mkubwa. Angel hata elewe, sema mimi nimlinde huyu, nimlinde mwizi. Mimi siwezi, sitaki kabisa kumlinda mwizi. Kwanza ananitania eti mimi ndugu yake mwizi. Mimi siwezi kumlinda. Ada akasema mama achana naye huyu. Haya, wanamwaga pale mazao afu anaondoka. Jioni hapa mida ya kutoka shuleni, umeona kidogo anaingia Angel mwenyewe ndani. Asa mama Angel anauliza pale, we Angel, dada yako yuko wapi? Nani? Dadangu? Ndio dadako. Wewe unamuulizia dadako nani? Ada yuko wapi? Mama, mimi nikwambie Ada aliwahi kutoka shule kabla yangu. Mimi nimetoka shuleni sijamuona aliwahi kutoka. Kwambia msiwe mnatoka hivyo, mwe mnaongozana mnakuja. Sasa hivi yuko wapi? Mama mimi sijui sasa. Alitoka kabla yangu, inawezekana labda amepita, mimi sijui. Yule haeleweki, inawezekana labda ameenda kuiba. Kama sio kuiba labda inawezekana. Hivi mama ulikuwa hujui kama Ada ana boyfriend? Mama Angel anasema ana boyfriend? Mbona hujatuambia kama ana boyfriend? Ana boyfriend yule. Inawezekana ndo ameenda kule kwa boyfriend wake. Mwacha ujinga wewe, mshenzi kabisa. Ana boyfriend wake mtoto mdogo yule. Na hujatuambia mpaka leo ili iweje? Kama ingekuwa na boyfriend ungetuambia. Haya. Sasa mama Angel pale anaanza kuchanganyikiwa. Huyu mtoto yuko wapi? Umeona? Anaanza kuchanganyikiwa, anajiuliza yuko wapi? Chukua simu piga kwa madamu wake. Huyu Ada yuko wapi? Sasa wakati huo ni kama masaa mawili yamepita hivi tangia wanafunzi watoke shuleni, na kutoka shuleni kwa kina Ada mpaka nyumbani ni karibu sana. Ni kama barabara 4 tu hivi afu unafika nyumbani. Sema Ada hajaonekana kama masaa mawili hivi. Mama Angel ndo anazidi kuchanganyikiwa pale. Mtoto ameenda wapi? Madam Juliet sasa kusikia vile, ikabidi aende kwa Mama Angel pale. Kafika pale, Mama Angel anamwambia, bwana, imepita sasa hivi ni saa 11, si ndio? Ni kama masaa 4 yamepita. Mtoto wetu mimi hajafika hapa jamani, sijui yuko wapi. Angel dadako yuko wapi? Anasema yeye aliondoka kabla ya wanafunzi wengine wote. Sasa julikani alipita wapi? Madam akashangaa akasema, huyo ni mwongo kabisa, wakati wanaondoka mimi niliwaona wametoka wote shuleni. Muite Angel. Angel, Angel huyu hapa kafika pale. Wewe unasema kwamba Ada aliondoka kabla yako, yuko wapi? Wakati mimi niliwaona kabisa mmetoka wote darasani na wote mnaondoka. Sio mimi, sikuwaona, ulituona. Haya sasa kwa nini unasema Ada aliondoka mwenyewe? Mimi nilichokuwa nasema ni kwamba Ada baada ya kufika pale aliniacha kaondoka kivyake na sijui yuko wapi. Wewe ni mwongo wewe. Yuko wapi sasa yuko wapi sasa mwenzako masaa 4 sasa hivi yamepita, Sasa tufanyaje sasa hivi? Du, mwanangu sijui Ada ameenda wapi yani. Umeona bana? Haya, mida kama ya saa 1 jioni hivi Ada ndo anafungua mlango anarudi zake nyumbani. Anamkuta Angel ametulia pale anakula zake movie. Angel kumuona Ada tu mwanangu kapiga makelele kinoma. Tafikiria mtu kachanganyikiwa yani. Afu anaanza kulalamika huku analia kinoma, anasema huyo anamuita Ada ni mzimu. Mzimu, mzimu, wewe ni mzimu. Mama Angel anakuja pale, anamuona Ada anasema wewe, huyu mjinga ni? Unasemaje mzimu wakati mdogo wako kabisa wewe hapa amerudi kutoka? Shikamoo mama, marahaba, mbona jamani uko pokee simu na mbona umechelewa kufika nyumbani? Nilipita tu library nilikuwa nasoma kwa ajili ya mitihani yangu ile ya kanda ili nisome vizuri. Lakini Angel akili kama imeruka anapiga mayowe kinoma, sema wamchukuli serious maana ni kawaida yake kupiga piga tu mayowe humu ndani. Umeona? Anapiga mayowe kinoma kama kachanganyikiwa yani, ila Ada yeye katulia kabisa, yuko fresh kabisa.
Mama Angel anamuuliza vipi, uko tayari, uko vizuri? Lakini mama, niko salama kabisa. Haya, muona haya basi nenda chumbani kabadilishe nguo. Kufika kule chumbani kamkuta Angel kwa kitandani kajibanza mwanangu. Jasho linamtiririka kinoma, yani kama mweu yani. Kama mweu yani. Anaanza tena kupiga mayowe. Mchawi, piga makelele ya kutosha. Anamuita Ada eti yeye ni mzimu. Sijui nini. Ada anavua vyake viatu taratibu. Alafu anamwambia sikiliza, lile jambo ulikuwa unalihitaji limeshakamilika. Hutaniona tena najisumbua kuhusu hivi vitu ambavyo vilikuwa vinatokea humu ndani. Niko sehemu salama sasa hivi. Moyo wangu umetulia sana. Kila kitu kitajulikana kwa ukweli na kwa uwazi wake. Mama Angel anafika kule namkuta Angel, yani akili ni kama mwehu, yani kama mtoto ameweuka hivi. Pale sasa ndo anaanza huyu mtoto ana shida gani? Akili ameweuka nini? Mama Angel ikabidi aende kumuita mume wake kule, maana Angel haeleweki, ni kama mweu yani. Njoo uone Angel amechanganyikiwa. Njoo huko sebuleni, mimi simuelewi kabisa. Baba Angel faster faster nini huyu hapa? Kufika sebuleni, mama yangu we, Angel haeleweki, ni kurusha mito. Analalamika kama mweu kabisa yani. Umeona mwanangu, sijui nini kimemkuta huyu dogo. Analalamika kinoma, mchawi, Yesu wangu we, tumuombe. Piga makelele kinoma mwanangu, dogo hataeleweki shida ni nini. Baba yake anafika pale, Angel, kuna shida gani? Kuna shida gani? Niambie, niambie. Baba, mimi sitaki Ada aendelee kubaki hapa. Tumtoe Ada mchawi. Baba, Ada ni mzimu, asiendelee kubaki hapa baba, tumtoe kabisa. Piga makelele kinoma, piga makelele kinoma. Sasa mzee anashindwa kuelewa kuna shida gani? Umeona bwana? Haya, mwanangu alipiga makelele kinoma mpaka kapitiwa na usingizi kakalala pale. Baba Angel akamwambia sikiliza, yani huyu mtoto kesho asubuhi lazima tumpeleke hospitalini. Akitoka amepona namchukua Ada nampeleka kwa bibi yake. Sitaki kupoteza watoto wangu hivi hivi nawaona. Yani hata ufanyeje. Kwa hiyo masuala ya mitihani mwisho. Sasa mama Angel hana la kufanya, unafikia anafanyaje? Inabidi atulie pale. Umeona bwana? Mama Angel sasa kaenda. Mama Angel ikabidi aende moja kwa moja mpaka kwa Ada kule ndani. Kumkuta Ada bado anasoma zake pale. Umeona? Sema Ada ametulia mara mbili kuliko kawaida yake. Umeona bwana? Kafika Ada, habari ya saizi? Salama mama, shikamoo. Unafanya? Nasoma. Nasoma. Ada, kuna shida gani? Ada akamwambia mama, sikiliza. Mimi sasa hivi niko sehemu salama kabisa. Hakuna mtu yote ambaye atazidi kuniita mimi mwizi, na sintajali hata mtu akiniita mwizi au mchawi au kitu chochote. Mimi sasa hivi nimetulia kabisa, ni sina shida yoyote. Mimi nakupenda sana mama yangu, yani usijali kabisa, mimi nakupenda sana. Anatabasamu. Mama Angel anajiuliza huyu mtoto maneno ameyatolea wapi? Mbona maneno konki sana haya? Mbona anajiuliza we. Anaona hamna, hii sio kawaida ya Ada hii. Mbona sio kawaida kabisa, mbona anaongea hivi? Sema anaondoka mule ndani. Kama haamini amini hivi, basi inabidi atoke pale aende kwa mume wake ambaye, baba Angel, nimetoka kuongea na Ada. Yaani Ada anaonekana ametulia mara mbili kuliko kawaida yake. Sijui kuna shida gani. Yaani mimi moyo wangu kabisa unaniambia Ada yuko sawa. Hamna kitu kilicho sawa kabisa jamani. Sijui kuna tatizo gani. Mbona ametulia sana huyu mtoto, hamna. Hivi ndani ya mabinti zetu ana shida gani hawa eh? Mzee akamwambia sikiliza, kila kitu kitakuwa sawa. Unajua Ada ana akili sana. Ada ana akili sana. Anaweza akakufanya umuone kama mtu mwema sana, kumbe ni mwizi. Kwa mimi nafikiria cha msingi wewe ni kutulia, tuone mambo yanaenda. Ikabidi walale wapumzike, usiku umeshafika. Sasa kesho yake asubuhi, ile asubuhi kabisa, kumbe Angel alidondosha pale pale, yani usingizi ulimpitia pale pale kwenye makochi, umeona amelala pale nini. Kesho yake asubuhi kabisa, mara Madam Juliet yuko na Mgambo John. Hawa hapa wameingia. Sema madam yuko na sura ya kulia, umeona analia. Sema Mama Angel anauliza kuna shida gani? Mgambo John huyu hapa anaanza kusema, tafadhali tumemkuta mume wako. Sema ndio yupo. Tunaomba tuitie. Baba Angel huyu hapa kafika. Mgambo John sasa anaendelea kusema, mzee samahani, tumekuja leo asubuhi hapa, tuko na madam hapa, tumepokea taarifa kwenye kituo chetu kwamba kuna mwili wa mwanafunzi umeokotwa. Baada ya kukuta ule mwili ukiwa kwenye mavazi ya shule ya madam anayofundishia hapa, ikabidi tumuite huyu madam kwenda kufanyia ukaguzi na kuangalia. Madam ametambua kwamba ni mwili wa binti anaitwa Ada, na madam naye anakazia huku analia, nimeukuta, nimeona kweli kuna mwili wa mwanafunzi wangu Ada. Sema Mama Angel kusikia vile inabidi apande juu kwanza kwenda kuhakikisha. Umeona? Si alikuwa amelala na ni asubuhi na hawajaenda shule watoto wake. Umeona bwana? Mzee Felix anawaambia sikilizeni jamani. Je, mnachokisema mna hakika nacho? Kwa sababu mimi mwanangu hawajaenda shule tangia jana, wamelala humu ndani na hawajatoka kwenda shule. Sasa mna hakika nacho? Mpaka sasa hivi mimi na hakika kabisa binti yangu Ada yuko kule juu bado kalala. Hem, ngoja huyu mama amlete. Umeona? Mama Ada moja kwa moja mpaka chumbani kule. Kufika kitandani hakuna mtu. Kaangalia pote kwenye makabati, funua mapazia, draw zote, mtoto hayupo. Chini ya uvungu hamna, shuka toa kila kitu hamna. Kajua Sio mtoto yuko wapi? Umeona? Kaangalia angalia, sema pale kitandani kakuta kibarua. Kakichukua kwa anatetemeka mwanangu. Umeona? Ada ameandika, mama, mpaka wakati huu mnasoma hii barua na mimi sitakuwepo kwenye mazingira ninayoyataka. Mimi tayari niko sehemu ambapo siwezi kuwa na nyie tena. Nashukuru sana mmekuwa wazazi wangu kwa kunipenda, lakini nimeamua kuja kwenye sehemu ambapo sintapokea matusi yenu kwamba mimi ni mwizi. Nimechoka sana kuitwa mimi ni mwizi. Nimeamua kujiua na nimechoka sana kuitwa mimi ni mwizi. Ila nawapenda sana wazazi wangu. Bye bye. Ah, kudadadeki. Hey, Mama Angel ni kupiga makelele. Anakuja sasa huku chini. Umeona bwana? Sasa wakati anakuja huku chini, kidogo mwanangu Ada akatokea kama mzuka. Huyo hapa mwanangu. Angel naye kamuona, acha kurupuke pale kwenye kochi. Krrr, anaanza kupiga mayowe. Ada, sio mimi. Anamkimbilia babake. Babake asema kuna shida gani tena hapa? Sio mimi. Wewe. Afu Ada anamwambia sikiliza Angel. Sasa wengine wote hawamuoni, Angel tu ndo anamuona. Umeona? Anamwambia sikiliza Angel, ukitaka maisha yako yatulie kuanzia sasa hivi, waambie ukweli wote, la sivyo hautaweza kutulia maisha yako yote mpaka kila kitu kiwe ukweli, kila kitu ukianike na ukiseme ukweli. Nitawaambia. Anaanza kusema pale kidogo, Mama Angel naye huyu hapa anafika pale. Angel ikabidi awaambie pale, huku analia anapiga mayowe, mimi ndo nimemuua Ada. Wakaanza kushtuka pale, unasemaje? Nimemuua Ada? Kucheki Mama Angel naye amekuja na kile kibarua pale. Baba Angel kuchukua ile barua kuicheki hivi, Ada tayari muda mrefu mwanangu. Umeona Angel analia pale, ni kilio sasa kimetambaa pale. Sema mzee Felix hataelewi yani nini kimetokea, kapigwa na butwa moja, matatizo sana yani. Umeona bwana? Haya, analia kinoma. Mama Angel yuko pale naye analia kinoma. Madamu anamfuata pale anaanza kumbembeleza. Sema Angel sasa anamwambia huku kwa uchungu kabisa, anamwambia lakini yote ni kwa sababu yenu nyie wazazi. Yani nyie wazazi mlimfanya kama Ada ndo mtoto pekee ndani ya nyumba kwa sababu tu alikuwa anafanya vizuri kwenye masomo yake. Mimi kwa sababu nilikuwa nafanya vibaya mlikuwa mnanitenga. Umeona bwana? Kumbe Ada alikuwa na akili kinoma. Umeona bwana? Alikuwa kanapiga kinoma yani masomo yakija ni 90 za kwenda mbele yani. Mchizi wangu Angel hapa. We, matokeo yakitoka kwanza anayachania kule kule shuleni kwanza. Anaangalia nimekuwa wangapi, afu baadaye ndo anayaleta pale shuleni. Sasa kumbe wazazi walikuwa wanamfurahia sana Ada kwa sababu anafanya vizuri sana shuleni, kwa walikuwa wanamtenga nani? Wanamfurahia afu anampongeza sana, afu anamsema sana Angel. Umeona bwana? Baba Angel anaangalia pale matokeo anaambia, safi sana Ada, safi sana. Umefanya vizuri sana mwanangu, Unataka uende sehemu gani nikupeleke ukafanye shopping nzuri sana? Ada anafurahi pale, anacheka cheka nini, sehemu yoyote. Afu anahamia kwa Angel, na wewe haya umefanya nini sasa? Ona uko sasa hivi form 3, umerudia madarasa mpaka mdogo wako amekukuta hapo kwa form 3. Mambo gani haya? Wewe ukirudisha matokeo nyumbani yamechanika kama hivi, unayasoma kwanza wewe. Cheki mdogo wako alivyoleta matokeo safi mazuri. Haya, hebu jiandae uende ukatupikie kwa chakula, maana bora hata wewe mzuri kwenye chakula kuliko kila siku wewe unakuwa wa mwisho tu. Shenzi kabisa, nenda kule katupikie chakula. Angel kumbe ile inamuumiza kinoma mwanangu. Umeona Angel akiwa chumbani ametulia nini, ameshika zake simu. Ada huyu hapa anaingia na mabegi mwanangu, kanunulia mavitu manguo na manini ya kutosha. Umeona anajaribisha pale mbele za Angel. Angel roho inamuuma kinoma, kana wivu kinoma yani aka dada. Sasa baada ya kuona vile akasema kumbe ngoja, ndio kakaanza mwanangu, kaanza kuiba. Kumbe ile pesa iliyopotea kule mwanzoni kenyewe ndo kalibeba mwanangu, kalichukua mikwanja yote afu kakaenda kuweka kwenye begi la Ada. Baada ya hapo siku nyingine iliyofuata kakabeba nini? Kakabeba nyama zote mwanangu, si unakumbuka? Iko kwenye part 1 hiyo mwanangu. Akakuishia hapo mwanangu, hadi ile simu ya yule dogo aliyeibiwa kule shuleni kenyewe ndo kalifanya mchongo, umeona? Mpaka simu ya madam kenyewe ndo kaliiba kakaificha, umeona bana? Kwa hiyo Angel ndo alikuwa anatengeneza michongo yote kwamba Ada aonekane kwamba ni mwizi, lakini sio mwizi, hakuwahi kuiba kitu chochote. Eti mwanangu, unafikiria kosa la nani hapa? Kosa la wazazi kwa sababu alikuwa anamfagilia mtoto mmoja na kumpongeza, au kosa la Angel mwenyewe kwamba alishindwa tu kufuatilia masomo? Hem, tuandikie hapo chini kwenye comment afu tuelewe, umeona bana? Basi bwana. Hasa Mgambo John pale anamwambia sasa, kulingana na utaratibu ambao tunao inabidi tumchukue Ada twende naye kituoni. Angel anasema baba, mimi sitaki kwenda. Anapiga makelele kinoma, yani hapo mzee Felix kashachanganyikiwa tayari yani. Anajiuliza ameshika tu ukuta nikalegea kinoma. Mwanangu mama Angel analia kinoma. Analia. Madam anamfuata pale. Sema madam ana sura nzuri, ila akilia ukaisikia sauti yake, ni trekta, ni noma. Wanalia pale. Da, mwanangu mzigo ndo naishia hapa. Tuandikie hapo chini kwenye comment, unafikiria shida hapa hasa ilikuwa ni ya nani? Afu kama hujacheki part 1, chini kwenye description nimekuwekea link itakupeleka moja kwa moja ukaicheki part 1 jinsi ilivyokuwa. Mwanangu ni mwanafunzi bora, sema anaitwa ni mwizi mwanangu. Umeona?
Inasikitisha sana hii movie mwanangu. Na link yake nimekuwekea chini hapo kwenye description box, ukaicheki mwanangu hiyo movie, bonge moja la movie mwanangu. Mpaka wakati ujao, hii ni 4 Flix, sikiliza tukusimulie story kali hatari. Chao.